Basi mpenzi mtazamaji wa Jehovah Mercy TV Online, niko tena hapa na dada mwingine ambaye ameongozana na mama, amekuja kwenye sherehe kubwa kabisa ambayo ilikuwa inafanyika hapa Goigi, hapa Mbezi. Pia ana mawili matatu ya kusema juu ya sherehe ambayo ilikuwa inafanyika hapa. Dada, unasemaje kuhusu sherehe ambayo ilikuwa inafanyika leo? Jina lako kwanza.
Ninaitwa Endaeli Elia Mzirai, ni mdogo wa bibi harusi.
Aha, umeona hapa bibi harusi wamefungishwa. Kuna kitu ambacho tumezoea kusikia kwenye sherehe kwamba kwa pete hii wanaweka nadhiri kwenye pete, lakini hapa hatujasikia wakiweka nadhiri kwenye pete. Unachukuliaje hilo?
Ninachukulia kwamba ni kitu kizuri kwa sababu unapokiri, unapotamka kitu au unapokiri kitu huwa inawezekana kikatokea. Unaposema katika shida na raha. Kwa hiyo unazikaribisha. Lakini kwa kitu ambacho nimekishangaa katika makanisa yote ambayo nimewahi kuhudhuria ni kanisa la Jehovah Mercy, ambapo hakuna ile agano la kusema kwamba pokea pete hii katika shida na raha. Wao walikemea na kuikataa. Ni kitu ambacho waliwafundisha watoto wao. Kimsingi watu wote ambao tuliokuwepo maeneo haya, tuliopokea, tulioiona ile ndoa, ni kitu ambacho na sisi wenyewe tumejifunza kwamba vile vitu si lazima kuvikiri kwa sababu vinaweza vikawa ni zaidi ya vile tunavyovikiri. Kwa hiyo hatutakiwi kukiri vitu kama hivyo katika ndoa zetu.
Asante sana. Pia tumesikia pale wakiambiwa kwamba kwenye sherehe hii kwamba upendo haukai kwenye pete. Pete inaweza ikadondoka, lakini upendo unatakiwa ukae moyoni. Ninajua kwamba ulibarikiwa. Na kama umebarikiwa unawaambiaje wa Tanzania, wa Marekani pia?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi kufika mahali hapa, maana ni neema. Pia ninazidi kuwakaribisha na watu wengine wakaweze kufika mahali hapa. Zaidi ya yote Mungu akawape neema na wengine wakaweza kufika mahali hapa. Amina. Watazidi kupata baraka zaidi ya.
Wewe unaitwa nani?
Endaeli Elia Mzirai.
Huyu anaitwa dada Endaeli Elia Mzirai. Sasa uwasalimie wote, msalimie mzee Kilenga.
Amina.